Katika mgahawa kilichokuwa kinaonyesha kikamsababisha bidada Hari kuweza kumshtua bidada Sojin na kumwambia kuwa aangalie katika TV. Basi bidada aliweza kuona watu wawili wakiwa na kiss, na bahati mbaya naye mwamba Kang-woo alikuwepo hapo hapo akashuhudia sini ile. Jamaa akawa amezima TV. Bidada Hari akashtuka kwamba hawa wawili huenda wana date, nyie mna date eh? Jamaa kwa aibu aibu hivyo hivyo akawa ametoka nje ya mgahawa. Lakini siku ya kesho yake bidada akawa ameelekea hospitalini na tayari kwa ajili ya upasuaji, lakini mwamba Yang Hu akawa amefika pale na kumwambia bidada kwamba utaendelea kusikiliza mziki huu wakati unafanyiwa upasuaji. Bidada hajui kwamba mwamba ndo atakayemfanyia upasuaji. Lakini siku hiyo ilipita bila upasuaji kuweza kufanyika, bali bidada alikuwa anafanyiwa uchunguzi tu. Nyakati za jioni, mwamba Kang-woo alienda kumfuata bidada hospitalini. Namna alivyokuwa akimtazama bidada anavyotembea kando ya maua ikamsababisha kukumbuka kipindi kile cha udogoni. Hasa wakati anajiandaa kuelekea katika maeneo ya mgahawa, ghafla tu bidada Mihane akawa amefika katika eneo hili, akamwambia bidada Sojin kwamba wewe kumbe ni mtaalamu wa masuala ya genetics, naomba unifanyie uchunguzi. Basi wakawa wamebadilishana mawasiliano. Lakini ile time anaondoka tu, mwamba Yang Hu akajitokeza na kusema kwamba bidada hapaswi kabisa kula vyakula vigumu, ni muhimu akala vyakula laini tu, ikiwezekana afuate utaratibu wa kidaktari zaidi. Leo katika mgahawa wa mwamba Kang-woo, basi Mihane alikuwa ametembelea hapa na kusema kuwa ninahisi kwamba unampenda bidada Sojin ila unashindwa kumwambia. Ni muhimu kama kijana wa kiume kufunguka na kumweleza bidada ukweli kama unampenda. Lakini huku upande wa pili tunaonyeshwa mwamba Yang Mo akiwa ameambatana na bidada huko katika eneo fulani la siri ambao jamaa huwa anapenda sana kuja, na akawa anamwambia bidada kwamba anapenda sana kuja katika maeneo haya pindi ninapogundua kwamba niko fresh katika mudi yangu. Mwamba akatoa zawadi kibao na akamwambia kwamba hizi ni zawadi ambazo zitakuwa zikikusaidia baada ya upasuaji. Kama unavyoweza kuona kuna hii hapa chupa ya maji, lakini kuna hivi vitu utakwenda kuvitumia, ila vitu vyote ambavyo mwamba alikuwa akivitoa ndivyo ambavyo bidada anavipenda. Bidada Sojini akamwambia mwamba Yang Mo kwamba kila kitu ambacho unakifanya ndio kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu. Kama familia yangu ingekuwa inanijali kama unavyonijali wewe, basi naamini ningekuwa na furaha zaidi. Kesho yake tena katika mitaa ya hospitali, bidada Sojini alikuwa anajiandaandaa hivi, lakini kinamna yake hivi jamaa mmoja Kang-woo akawa amefika hapo na kuanza kumwandaandaa bidada. Namna walivyokuwa wanaandaana hivi kimasiala, ghafla tu mwamba Yang Hu akaweza kuingia hapa ndani, lakini hii ni kama inamtia wivu kiasi chake. Lakini baada ya muda kidogo, mwamba Kang-woo akapokea simu kutokea katika kitengo chake cha fire na alikuwa anaelekea huko, lakini akampigia simu dada yake na kumwambia kuwa anamhitaji hapa katika eneo la hospitalini ili kuja kumchukulia uangalifu bidada. Lakini dada yake na mwamba Kang-woo alichelewa sana kufika hapa hospitalini, ikabidi bidada apelekwe katika chumba cha upasuaji yeye peke yake. Na kwa bahati mbaya sana mwamba Yang Hu alikuwa amepangiwa upasuaji katika chumba fulani cha mwanamke mjamzito. Dada mpaka akawa anatokwa na machozi kwa sababu haamini kuwa amebakia peke yake. Wakati huo anataka kuanza kulia, akashangaa kuona kwamba mwamba Yang Mu alikuwa yuko hapa hapa, akamwambia kuwa fikiria kumbukumbu nzuri, mimi nakufanyia upasuaji. Na bidada baada ya upasuaji akawa basi ndio hivyo anapata fahamu. Mwamba alikuwa yuko kando yake, akamshukuru, na katika kumshukuru kwake bidada akawa ameweza kumkisi mwamba. Sasa huko Kang-woo bana ametokea katika shughuli yake hiyo ya kuzima moto, anarudi tu anashangaa watu wanakisi. Mwamba alibaki ameduaa kana kwamba amemwagiwa na maji ya baridi, hakuamini tukio analoliona mbele yake. Lakini jamaa Yang Hu akawa anamwambia bidada kwamba anatakiwa atafute sehemu ya utulivu sana aweze kufurahia na mpenzi wake. Lakini bidada akasema natamani nikae nyumbani nifurahie ulimwengu wa mapenzi pamoja na wewe. Lakini huku upande wa pili mwamba Kang-woo ana mawazo mpaka na mawazo tena. Alikuwa anakunywa pombe, yani mawazo yake yaishi tu. Mwamba akawa anakumbuka namna ambavyo bidada Sojin alikuwa akiumizwa katika mapenzi, na alikuwa anakuja kwa mwamba na kumwambia kwamba je, kuna mtu yoyote katika ulimwengu ambaye ananipenda mimi hata kidogo tu ajitokeze? Lakini mwamba hakuwahi kufunguka kumwambia bidada kuwa anampenda hata siku moja. Tena yeye mwenyewe alikuwa anamwambia bidada kwamba huenda kuna mtu atakuja kujitokeza ambaye atakupenda sana, kitu ambacho alikuwa hajui kwamba ni yeye ndiye alikuwa akimpenda bidada. Nyakati za usiku akiwa ameweza kutawanyika huku wawili hawa wapenda nao, basi wakazidi kuchati tu katika simu. Bidada anaongea mpaka anaongea tena, kumbe mwamba alishalala kitambo tu. Mara wao nilikuwa nampenda sana babangu wakati yuko hai, alikuwa ananileteaga zawadi za viatu. Mwamba anaona stori za kijingajinga hizi bwana zipotezee tu. Kesho yake tena mwamba Yang Ho akawa amemtembelea bidada akasema kwamba ndio nilikuwa nimelala, lakini maneno yote ulikuwa unayaongea nilikuwa nayakumbuka. Ulikuwa unasema babako alikuwa anapenda kupatia zawadi za viatu, sasa mimi ni kama babako nakuletea zawadi ya viatu hivi hapa. Siku ya leo bidada Mihana alipokea ujumbe kutokea katika grupu la wafanyakazi wakisema kwamba miongoni mwa wafanyakazi kuna mmoja atakwenda kuolewa siku za hivi karibuni, kwa akawa anaalika watu kuhudhuria katika sherehe hiyo. Lakini mwamba Yang Ho alipoweza kualikwa na bidada Mihana akasema kwamba yeye atakuwa anaelekea sehemu nyingine na appointment. Lakini upande wa pili naye mwamba Kang Ho alikuwa amemwalika bidada Sojini kuelekea katika dina siku ya kesho, lakini bidada akasema nitakupo busy kidogo na mwamba Yang Ho kwa sababu kuna sehemu tunaenda kukutana, afu akawa ameondoka zake. Da, jamaa alijikuta anaumia sana yani. Lakini wakati bidada Sojini anatoka akaja kukumbuka kwamba kuna maua alikuwa ameyaagiza jana katika duka la maua, akamwomba mwamba Yang Ho kwamba samani bana, nimekumbuka kwamba siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya kifo cha mama yake na mwamba Kang Ho, kwa nisamee sitoenda huko nakotaka niende. Kwa akailisha ile safari na moja kwa moja akaelekea katika maeneo ya makaburi. Mwamba Kang Ho alifurahi sana kumuona bidada hapa, aligundua wazi kabisa kwamba bidada ameahirisha ile safari aliyokuwa anapaswa kuelekea na mwamba Yang Ho. Baba yake na mwamba Kang Ho akahitaji kuongea na mke wake yeye mwenyewe binafsi.
Lakini hawa wawili wakawa wameweza kutoka pale wakiwa wanafanya matembezi. Lakini jirani kidogo na maeneo hayo waliona watu wakiwa wamevaa mavazi ya asili wakiwa wanapiga picha za harusi. Mbaya zaidi ni kwamba aliweza kumuona bidada Mihan akiwa ameambatana na Mwamba Yang Ho. Ina maana kwamba jamaa alikuja kuambatana na bidada kuja huku. Lakini ile time wako katika gari ya Mwamba Yang Ho, kabidada kanajisemesha tu, ina maana kumbe ulikuwa unaenda kwenye picha za harusi na ina maana ndio ulikuwa unaenda na bidada Mihani naye alikuwepo. Ina maana yani inamaanisha eti. Lakini bidada Mihani akiwa anaongea na Mwamba Yang Ho akawa anamwambia kwamba hivi unajua kwamba kutembelea msiba wa mtu ambaye ni rafiki yako si jambo la kawaida. Mara nyingi sana watu wanaotembeleana vile wanakuaga ni wana mahusiano ya karibu sana. Bila shaka urafiki kati ya Mwamba Kang Ho na bidada unapaswa kutiliwa shaka, huenda watu hao wana mahusiano ila wanakuzuga tu. Akawa anamwambia Mwamba ambaye jamaa hata hana time nawe. Lakini Mihan pia akawa amemtembelea Mwamba Kang Ho na kumwambia kwamba ni muhimu akamwambia Soji kwamba anampenda kuliko kuendelea kuzunguka zunguka hivi atajikuta anakosa nafasi mazima. Lakini wakati wao wanaendelea kujipanga kuachanisha wawili hawa, lakini kumbe na wenyewe hawa mapenzi yao yalizidi kushamili tu na kunoga kila wakati. Wakawa wanaalikana kutembelea katika maeneo ya movie na vitu kama hivyo, yani wanakula pamoja. Na siku ya leo bidada Mihan akamtembelea bidada Soji katika hospitali na kumwambia kwamba umevaa viatu ambavyo mimi na mpenzi wangu tulikuwa tukivivaa kabla miaka 3 iliyoweza kupita. Nashangaa sasa hivi na wewe umeanza kuadopt tabia zangu. Bidada Soji akasema kwamba natakiwa kuiga kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa sababu mimi huyu ndio mpenzi wangu wa maisha, yani mtu ambaye nina destiny naye. Alafu nzuri zaidi ni kwamba tunaendana kijenetikia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba nitakwenda kuzoea kila kitu nilichokuwa nakifanya na nitafurahisha zaidi. Bidada Mihan akasema oh, basi ni vizuri sana, jitahidi sana kuniangalia kila anachokifanya ndicho ambacho Mwamba alikuwa anakipenda. Alafu siku nyingine ukienda date usipende sana kuangalia watu wengine wanajali juu yako au hawajali. Wewe unatakiwa kufocus na mapenzi yako tu, sawa? Bidada aliongea kana kwamba haikumuumiza, lakini aliporudi nyumbani akaanza kuumia kweli kweli akikumbuka lile tukio na vile viatu ambavyo bidada ameweza kuvivaa. Bidada Hari alimkuta bidada Sojini akiwa na mawazo sana kitandani kwake, akawa anamuuliza ni nani aliyekuagiza kumpenda mwanaume ambaye ana tabia ya umalaya? Angalia sasa unaanza kukosa usingizi. Bidada alishinda katika mitandao ya kijamii akijaribu kuperuzi namna gani ya kuweza kuiondoa hiyo jini ya umalaya ambayo itakuwa inamsumbua jamaa. Siku ya leo baba yake na Mwamba Yang Ho alikuwa anaondoka nyumbani, mke wake akawa anamsihi bakia hapa, akamwambia kuwa kuna dereva nimemwagiza atakuja na karatasi za taraka kukupatia we mwanamke. Akaanza kulalamika, mzee, umeniulia mchepuko wangu, mchepuko ambaye nilimpenda, mchepuko aliyeweza kunibebea mtoto, alafu unakuja kunifanyia mambo ya kipumbavu namna hii, si ndio? Lakini siku ya leo siku Mwamba Yang Ho akapokea message kutokea kwa mama yake akiwa analalamika sana kwamba baba yake anataka kumpatia talaka. Mwamba Yang Ho akaondoka na kuelekea katika mgahawa wa Mwamba Kang Ho, akanywa sana pombe siku hiyo, akasema kuwa nilijua kwamba siku moja wazazi wangu watakuja kuachana. Mwamba Kang Ho akaketi kando ya Mwamba na akaendelea kunywa pamoja naye, akamwambia kuwa ni mambo ya kawaida tu, akawa anamfariji jamaa. Mwamba Yang Ho siku ya leo akiwa yuko nyumbani, kuna mtu alikuwa anagonga hodi, kwenda kufungua akagundua kwamba ni bidada Mihan ambaye alikuwa amekuja kwa lengo moja tu, kuja kumwambia jamaa kwamba anampenda. Lakini kabla hata ya kuzungumza, bidada Soji akawa amepiga simu video call. Mwamba akawa amepokea, akaendelea kuongea na bidada. Kwa bahati mbaya sana bidada Soji akakuja kugundua kwamba bidada Mihani yuko kwa jamaa. Mbona akaanza kumtilia shaka huyu mshikaji wake. Basi bana, bidada akawa ameweza kukata simu, lakini huyu rafiki yake akaanza kumwambia kwamba mapema na alfajiri huyu bidada Mihani yuko kwa Mwamba, huenda alilala huko huko. Akamwambia hebu mpigie simu bwana wako muulize kwamba hakulala na Mihani au, lakini bidada akasema hapana bana, mimi sitaki kujiumiza moyo kwa sasa hivi. Bidada akawa anaondoka kwa huzuni huzuni hivyo hivyo tu. Mwamba Yang Ho akashtuka kwamba lazima bidada Sojini kwa kitendo cha kukata simu atakuwa anajihisi mwenye stress. Akamfukuza Mihani na moja kwa moja akaenda kumfukuzia bidada Sojini wapi alipo. Na kwa bahati mbaya mvua ilikuwa inanyesha, Mwamba akakimbia haraka sana akiwa amebeba mwamvuli, lakini kwa bahati nzuri bidada akaweza kumfikia jamaa, na mwisho wa siku jamaa akamwambia kuwa usipende kujikaza sana, unapokuwa na wivu niambie tu kwamba bana, kwa nini uko na mtu fulani, naweza nikakuelezea. Bidada akanyanyua mkono wake akasema kuwa natamani kama sura yako ingelikuwa ni mbaya, natamani usingekuwa na pesa, natamani usingekuwa mlisi mtarajiwa wa ile hospitalini, kwa sababu kupitia sura hii na uzuri huu watu wengi wanakupenda wewe. Bidada akawa ameweza kumkumbatia Mwamba. Basi wakati huo kumbe naye Mwamba Kang Ho alikuwa akimtafuta bidada, alikuwa ameshika mwamvuli akiwa anahofia kwamba bidada huenda atakuwa ameloa, lakini alikuta Mwamba tayari amekwisha kuwahi. Hii kitu inamuumiza sana jamaa, maumivu ya kuchelewa yanamuumiza sana ndani ya moyo wake, akajikuta mpaka anatirika na machozi. Kwa nini nimechelewa kuja kumsaidia bidada? Kwa nini nimechelewa kumwambia kwamba anampenda? Mwamba Yang Ho baada ya kumfikisha bidada nyumbani, kabla bidada hajaweza kuingia ndani, bidada akawa anaulizwa, hivi umesahau kitu chochote? Bidada akasema kwamba nimesahau kukwambia kuwa nakupenda. Lakini kwa bahati mbaya sana jamaa hakusema kwamba anakupenda pia, bali akawa anamuuliza hichi kisaa umekibeba cha nini? Kumbuka hii saa alipewaga na Mwamba Kang Ho kwamba pindi anapopitia madhira yoyote aweze kuiminya hii saa, basi Mwamba Kang Ho atafika hapo kwa wakati. Jamaa akawasha gari na kuondoka. Ukweli ni kwamba Mwamba anapitia wakati mgumu sana baada ya kugundua kwamba mama yake amepewa taraka. Anafikiria sana akikumbuka maisha yao kutokea udogoni, babake hakuwa ni mtu mwenye upendo kabisa yani. Bidada kwa kitendo cha Mwamba kutokuweza kumjibu aliumia sana, akaanza kukimbia mitaani akifanya mazoezi ili ajitoe tu hiyo stress, kwa sababu anaona kama vile anateseka. Amemwambia Jamaa kwamba amejisahau kwamba anampenda, lakini jamaa hajamjibu chochote. Kesho yake hospitalini, basi marafiki zake na bidada Sojini akawa anasema kwamba ise, penzi lako limeanza kunoga siku hizi, lakini bidada akazidi kujisifu na kusema kwamba yani mimi na mwamba Yang Hu pendo letu ni kama limeandikiwa hatima. Bidada Mian aliyekuwa anakuja hospitalini siku ya leo akawa anayasikia hayo maneno yote ambayo bidada Sojin alikuwa akiyaongea. Lakini baadaye kidogo mwamba Yang Hu alikuwa ameketi sehemu fulani hivi, bidada Sojin akamfuata jamaa na kugundua kwamba kuna bracelet alikuwa amempatia, lakini jamaa mbona hajaivaa? Lakini mwamba Yang Hu akasema kuwa nilipokuwa namfanyia yule mwanamke upasuaji nikawa nimeivua hiyo bracelet ila nilisahau kuirudishia. Bidada Sojin akasema ah, ulisahau. Ah, okay, haina shida. Lakini mwamba akasema kama tukifunga ndoa basi nitakuwa navaa hizo bracelet kama unavyotaka wewe. Lakini bidada akaanza kushtuka, huyu jamaa huenda kuna kitu hakiko sawa. Akauliza vipi upande wa familia yako inaendelea vizuri kweli? Lakini mwamba Yang Hu akasema kwamba wewe nipende mimi, masuala ya familia yangu hayakuhusu. Jamaa akawa ameweza kuondoka. Bidada akabakia na mawazo sana, kwani mwamba anamjibujibu ovyo namna hii? Tukutane katika episode ya 9 ya recap yetu ambayo itakwenda kutupa majibu ni nini ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba kila tunapofikisha like 100 basi tunatoka na episode ya mbele, kama ambavyo niweza kutimiza ahadi hii na ndivyo ambavyo nitatimiza ahadi hiyo tena katika episode inayokuja.